Jumuiya ya Tawala za Mitaa Taifa ALAT imefanya ziara yake kukagua miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Samia Suluhu Hassan katika mkoa wa Mwanza. Katika ziara hiyo iliyofanyika leo tarehe 13 mwezi huu, ALAT wamefanikiwa kupita katika mradi wa daraja la Magufuli Kigongo pamoja na ujenzi wa soko kuu katika halmashauri ya jiji la Mwanza. Na hapa mwenyekiti wa ALAT anatoa neno.
Kwa wito wangu na nadhani na viongozi wenzangu ndio huo kwamba tujitahidi sasa kusimamia miradi hii ili sasa fedha ile irudi, lakini pia tuweze kutimiza lile lengo la serikali, halmashauri tuwe imara, tuweze kujiimarisha kiuchumi. Na tutakapokuwa tunapata hizi fedha, tuendeleze kutafuta vyanzo vingine kuimarisha ili halmashauri tuweze kutatua matatizo mbalimbali. Lakini lingine, kutekeleza mradi huu, Mheshimiwa Mstahiki Meya, umesaidia kutengeneza mazingira. Moja ya changamoto ambayo inawakumba majiji, unakuta walikuwa wakifanya hivi kama walivyokuwa machinga wamesambaa, wanafanyia huku, pia na mji unakuwa hauko safi. Kwa hiyo ukamilishaji wa hili soko, na imani jiji la Mwanza litakuwa kwenye mpangilio mzuri pamoja na usafi, na wananchi pia watafurahia kupata huduma kwenye mazingira ambayo ni safi. Utakuwa shahidi, umetembea sana, umeongea, umeona majiji ya wenzetu wanavyopangilia jinsi hasa swala. Lakini pia niwaombe waheshimiwa wenzangu, muungane na mimi tumuombe Mheshimiwa Rais, hii miradi mikubwa kwenye manispaa zetu na majiji yetu, tumuombe Afrika tuwekee baraka ya kutufungulia miradi hii, ili sasa na wananchi wawe na imani, waweze kuona kwamba Mheshimiwa Rais kweli aliwaletea hili jambo na akawaunga mkono kuja kuwapa fursa ya kuendelea kulitumia. Mwisho ni muombe Mohammed Builders. Kwanza ni mkandarasi mzawa na tunapata habari kwamba anafanya kazi yake vizuri. Hii ni ALAT, Jumuiya ya Serikali za Mitaa, mnafanya kazi kwetu, mmefanya hapa, mmefanya Dodoma. Mwambie mkuu wa hili kwamba ALAT wana jambo lao. Tuna jambo tarehe 11 la Mheshimiwa Rais anakuja kutufungulia mkutano wetu wa ALAT wa 39. Mohammed Builders tunamtumia ombi aje kuwa miongoni mwa wafadhili wetu wakubwa wa mkutano ule, awawakilishe wakandarasi wazawa, na pale tumpe nafasi amwambie Mheshimiwa Rais ni jinsi gani anafanya miradi kwenye halmashauri, ni jinsi gani tunashirikiana naye kwenye kutekeleza hii miradi kama halmashauri, na ni jinsi gani hii miradi italeta fursa kwa wananchi, na jinsi gani alikuwa anapata mawazo kwa wananchi. Nipelekee hili ombi na nitakuomba unipe namba na mimi nimwambie moja kwa moja kwa niaba ya viongozi wenzangu hawa tuliokuwa nao.
Naye meya wa jiji la Mwanza anazungumzia nafasi ya machinga katika soko kuu jijini hapo.
Moja ya wahanga wakubwa wa mji wetu ambao walikuwa wakihangaika sana na upatikanaji wa maeneo ni machinga. Kwa mara ya kwanza soko hili tumeenda kuweka standard kwamba machinga ataenda kuchagua anataka kukaa wapi. Akitaka kukaa kwenye viambaza, tumeweka maeneo kwa ajili ya machinga, lakini pia tumeweka maduka madogo madogo ambayo kwa mtu wa chini kabisa ambao tunamuona kwamba ni machinga, kuliko abebe vitu vyake kwenye mkono anaweza akapeleka katika vyumba. Kwa hiyo hayo pia nayo tumeangalia, na pia kwa kuangalia bei ambayo kila mtu anaweza akaifikia, hususan hawa machinga ambao walikuwepo katika soko hili na ambao wanaenda kuingia machinga wapya. Kwa hiyo machinga tumewapa kipaumbele kikubwa sana.
Kwa niaba ya mkandarasi wa mradi huo, msimamizi wa site ana hili la kusema kwa serikali.
Kwa majina naitwa Hamisi Zakayo, ni msimamizi wa site. Mradi wetu sisi umegharimu zaidi ya bilioni 27 na hatua tuliyoko sasa hivi tupo katika hatua za makabidhiano. Mradi wetu upo katika asilimia 99 na mradi wetu huu utahudumia zaidi ya wafanyabiashara 1400. Na kwa kipekee zaidi nipende kutoa shukrani kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuzidi kutuamini sisi wakandarasi wazawa na sisi hususan kampuni ya Mohammed Builders, na sisi tunatoa ahadi ya kuzidi kuimarisha ubora uliotukuka katika majengo. Tunasema asante kwa kuzidi kutuamini sisi wakandarasi wazawa.
Hii ni News Update Media.